Hallelujah.
Na nilikuwa natafuta laana ya hiyo goti, hata linakereza hivyo ni nini?
I was looking for the curse for that knee to be painful that way. Where is the problem?
Ndio ndugu zangu wapendwa, shetani anaweza pata nafasi, maana wewe umekosa imani kuwa na haki kwa Mungu.
That's why, my beloved brothers, the devil may get a chance because you have no faith in your heart.
Humwamini Bwana Yesu, unajiamini wewe.
You don't believe in Jesus Christ. You believe in yourself.
Haleluya!
Hallelujah.
Unajiamini wewe,
You believe in yourself.
waamini haki zako wewe, kutubu kwako kuzuri wewe, kuungama kwako kuzuri wewe.
You believe in your rights. You believe in your repentance. You believe in your confession.
Si kwamba tusitubu dhambi, lakini shida yoyote ile inapokujia,
It's not that you don't confess your sins, but then for any problem, when it comes to you,
kwanza utangulize kuamini Yesu alipigwa ili mimi nipone, alimwaga damu ili mimi nipate msamaha.
the first thing, believe that Jesus was whipped for me to be healed. And he shed his blood that I may get forgiveness.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye ndiye Alfa na Omega.
He is the Alpha and Omega.
Omba kwa imani ukiamini Yesu alisema ombeni, yeye ni Alfa na Omega.
So pray in faith, believing in Jesus, that he said you pray. He's the Alpha and Omega.
Alichukua hukumu zangu, hatia ya dhambi zangu, yeye aliifuta na kuigongomea msalabani.
He took all our condemnations and the certificate of accusation of my sins. He scrapped it and he nailed it on the cross.
Shetani, umeshindwa kwa jina la Yesu.
So devil, you are defeated in the name of Jesus.
Utafanyika kitu.
Something will be done to you.
Sasa umeamini hivyo na umeomba hivyo na hakufanyiki kitu, haya kaa chini sasa.
So once you believe in that and you are prayed that way and nothing is happening, now sit down.
Hakufanyiki kitu kwa nini?
Why is there nothing happening?
Na imani ninayo kwa Bwana Yesu, na nimeomba na moyoni mwangu na hakika haya, kama liko neno, kama kuna kizuizi, Bwana atakufunulia.
And I have the faith in God, and I have prayed, and in my heart I have the surety. If there is any hindrance, then the Lord will reveal it to you, that you may sit the two of you.
Cha kukaa wawili sasa. Lakini hatua ya kwanza, muwe watu waaminio damu ya Yesu na mapigo ya Yesu.
But then the first step, you must be people who believe in the blood and from the whips of the Jesus Christ.
Usitegemee haki zenu, maana shetani atawafanya uwanja wa fujo.
Do not believe or do not trust in your right,
Shetani atakufanya uwanja wa shida.
because the devil will make you a field of problems.
Shetani akikuona mtu akutangulia kujihukumu,
If the devil sees that you are a person who condemns yourself every time, then he will make you the field of problems.
atakufanya uwanja wa shida. Likitoka hili linakuja hili, maana humwamini Mwokozi, unategemea haki zako.
From this you come to this, because you don't believe in the Savior. You believe in your rights.
Humwamini yeye aliyesulubiwa kwa ajili ya dhambi zako, unaamini haki yako.
You don't believe in him who was crucified because of your sins. You are believing in your rights.
Haleluya!
Hallelujah.
Na tunaokolewa si kwa haki zetu, ni kwa imani katika Bwana Yesu.
And we are saved not through our rights, but it's by faith in the name of Jesus Christ.
Yeye ndiye alimwaga damu, yeye ndiye alimwaga damu.
He's the one who shed the blood.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kinachohitajika ni hakika.
So what is most wanted is the surety.
Imani ni kuwa na hakika.
The faith is having the surety.
Imani ni kuwa na hakika.
Faith is having the surety.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi missionary akanifundisha baba,
So the missionary taught me very well.
akaniambia, Rimba, ukiona dhiki yoyote au vita vyovyote mwilini, usitangulie kujihukumu wala kutafuta dhambi iko wapi.
And he taught me, Rimba, if you see in tribulation or any fighting in your body, do not condemn yourself or maybe looking for a sin.
Omba kwa imani, maana Yesu alikuja chini ya jua kuokoa wanadamu na dhambi zao.
You pray by faith, because Jesus came under the sun to save all human beings from their sins.
Yeye alichukua laana zako, hukumu zako alizichukua.
That he took away all our sins and all our judgments.
Muombe kwa imani.
So you pray by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Alimshinda shetani.
He overcame the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Usitangulie kujihukumu.
So do not condemn yourself. Yeah?
Akanifundisha imani.
So he taught me about faith.
Mpinge shetani kwa imani,
You oppose the devil by faith.
uwe mjasiri hivyo.
And be courageous that way.
Nikajifunza hilo mpaka kesho.
So I taught that, I learned that word from up to date.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Yaweza kuwa wewe umesimama kwa neno moja tu, ndio maana pepo anakuchallenge kila saa.
So maybe you're standing in one word, and that's why the devil is challenging you every time.
Wahukumika na jambo, haya tengeneza hilo wahukumika nalo.
Maybe are you condemned of anything? Okay, come and talk about it.
Lakini ikiwa dhamiri yako ni safi na kuna changamoto, kitu Mungu anakuangalia uwe nacho ni uthabiti wa imani kwamba Yesu alipigwa, kwa kupigwa kwake nipone.
But if your consciousness is clean and there are challenges, the thing that God is looking in you is the firmness of your faith that Jesus was whipped, and through his whipping, we were healed.
Ombea mwanao kwa imani.
So pray for your child by faith.
Utakosa ujasiri maana una neno linakuhukumu.
You'll miss the courageousness because there is something condemning your heart.
Ndio Paulo anasema katika Warumi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo Bwana atafanya.
That's why Paul is saying in the book of Romans, if our heart not condemn us, we have the courage in God. And whatever we pray for, the Lord will do it.
Ikiwa moyoni mwako hukumiki na lolote, muombe Bwana Yesu, mpinge shetani, piga magoti, omba, ombea mwanao, ombea mkeo, enda uombewe.
If in your heart you're not condemned of anything, then you pray in Jesus Christ. You oppose the devil. You kneel down and pray, and pray for your child, pray for your wife, pray for your husband.
Bwana atafanya, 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 atafanya.
And the Lord will do it and do it and do it.
Maana anafanya kazi na waaminio, anafanya kazi na waaminio.
Because he does the work with those who believe. He does the work with those who believe.
Wengi mmesimama mahali pamoja.
Do not stand at one place.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya, haleluya.
Hallelujah.